Daudi alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unakuwa chini ya mamlaka ya mtu. Yesu ndio Bwana maisha yako, anaangalia hata kama unafanya biashara, anaangalia biashara yako. Kama unafanya mifugo, anaangalia mifugo yako. Kama kuna shamba, hakuna vipelembe kuja kuloga kwenye shamba lako, wakaweka mafundo wasema wachukue mfugo. Watafunikwa na damu ya Yesu, utawakuta pale asubuhi wanaharisha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maisha yani, kweli ukitembea ndani ya Yesu Kristo kunakuwa na ulinzi wa ajabu. Pale Kigogo wakati nakaa, tulikuwa vijana wote, nilikuwa kiongozi mratibu wa kundi cha sala pale. Vijana wote pale tunafanya training, wakati mwingine mkesha usiku, tunawafundisha ufuasi, tunapiga maombi, vijana wanaimba mpaka ile milango ya saba, umwema baba, yaani unasikia ile mpaka unasikia kama unasahau kama huko duniani au uko mbinguni, ule uwepo wa Bwana pale mahali. Kumbe wakati huo wachawi wa Kigogo Mbuyuni wako na tabu, kila kitu inakuwa kuchanganyikiwa. Wakatafuta namna ya kila kuloga, hakuna, wameshindwa. Jirani yangu alikuwa mganga mmoja wa Simba, akachukua mganga kutoka Mafia akaleta pale tufanyie kitu. Usiku tunapiga kwenye maombi, mapepo yake yanamkaba yeye kwake, analalamika kama jamani, waambie hao wanyamaze hao, sisi tunyamaze, sisi wewe unatujua sisi tunyamaze, tunamtwanga, tunamsifu Yesu tu mpaka milele. Asubuhi akafunga vilago peke yake akaenda. Wale wazee walipoona wameshindwa, wakaja kwa mwenye nyumba, nilikuwa nimepanga pale, wakamwambia tafadhali, tutakupa hela unayotaka, Mtema ahame hapa, hata kama kumtafutia nyumba mahali pengine tutamtafutia, lakini ahame. Yule bwana wakati tunahamia pale alikuwa na sukari, alikuwa na presha, maisha yake yalikuwa magumu, afya yake ilikuwa sio mzuri. Sasa siku moja Mungu akamwonyesha nyumbani kwake pale pale, vyumba vyake vyote vina giza, lakini vyumba vyetu sisi kuna mafundi wako pale wanaweka taa, taa zinawaka, kuna mafundi pale wa kuweka taa. Alafu Mungu akamwambia, nimekuletea watu mpaka hapa, nao hufanyi chochote. Jamaa akachoka, akafikiri, akamja kumwambia wife. Akaja tu kwanza kwenye fellowship, akaanza fellowship pale tunaposali kila siku nyumbani kwako Bwana. Hata kanisa ilisema nyumbani familia ni kanisa ndogo, pale ndipo kanisa linapoanza. Pale pakiwa pabaya, hata mapadi hatupati, hata wa viongozi wa serikali hatupati. Nini? Familia imeharibika. Pale nyumbani anza kusali kwa ibada ya kutosha. Kama mkiweza kupatikana, huyu Selina amepatikana wapi? Selina alikuwa mwenyekiti wa jumuiya, mimi wakati natwanga huko huko napiga injili. Sasa tukafanya mikutano pale parokiani, mikutano pale parokiani pale, mambo yakawa mazuri kabisa kabisa. Watu wakamwambia huyu jamaa anakaa hapa kwenye jumuiya haji, akaenda kushtaki kwa paroko. Huyu mnampa nafasi anahubiri hapa, haji kwenye jumuiya. Paroko akaniita, wewe mbona huji kwenye jumuiya? Ah, okay. Na mimi wakati huo niko mtii. Waliponiambia tu siku ya pili kwenye jumuiya. Kwenda siku ya kwanza nikawasikiliza, jumuiya ziko chini mno. Hata Biblia yenyewe kufungua, wanasema Mathayo, huyu anafungua Yeremia huko. Huyu akisema Luka, huyu hata huko tabu. Nimekaa tu naangalia. Nikasema kweli Mungu afadhali umenikumbusha kuja hapa. Kwa hiyo nikaanza kuwa wanaita leading questions. Nikaanza kuwapa kama maswali ya kuwaongoza ili wapate. Ah, Selina kaenda kunishtaki. Mtu mwenye kaja mara moja anatuuliza maswali sisi. Basi nikaenda pale nikazoea kuwa nakwenda kwenye jumuiya, nikawakaribisha nyumbani. Na Selina naye akaja pale. Akasema, Selina anasema mwenyewe, huyu jamaa siku akiniambia niongoze sala ya toba ndio siku siji. Akakuta sisi hakuna pale. Wakati ulikuwa na madola, kabla Yesu hajanichomoa kulikuwa na madola. Kakangu alikuwa na meli, nilikuwa naongoza meli nne za kuvua prawns na kusafirisha Ulaya. Sasa pesa tulikuwa naye. Baada ya pale kreti ya soda pale. Soda na Selina anakuja soda. Mpaka kasahau habari ya kupe, mpaka sasa injili akapokea, tukamkaribisha kwenye kundi cha sala. Huyu namuona anahubiri. Huyu Selina. Faida ya kusali na kuweka kituo cha sala nyumbani.
Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Sasa yule bwana wakati amekuja kwenye fellowship, sukari katika, pressure ikatika, kila kitu imekatika, akawa mzima. Sasa akakumbuka hawa watu wanamwambia mwamshe Mtema, kwanza yeye amepona pale. Akasema sasa nikiamsha yale magonjwa yakirudia tena. Akafikiri. Alafu aliletwa na kakake. Akaambia jamaa ameletwa na kakako, siwezi kumhamisha. Wakashindwa. Injili ikasonga mbele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie Juma kesho tutajaza Roho Mtakatifu hapa. Kila mahali unapopita wachawi watajua wewe ni wa tofauti. Lakini ujinga wao wanafikiri wewe ni mchawi kuliko wao. Hawajui kwamba ni Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ili uweze nguvu ya Mungu kubaki kwako wakati wote, kuna namna ya kuishi. Kuna namna ya kuishi ndugu yangu. Hebu fungua Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka 30.
Wafilipi sura ya kwanza kuanzia aya 27.
Aha.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa injili ya Kristo,
Mwenendo wenu mwenendo wako, maisha yako iwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Maanake ili uweze kujua injili ya Kristo lazima usome Biblia vizuri wewe mwenyewe. Wacha kuambiwa, wacha kuhubiriwa, unatakiwa kusoma Biblia uielewe. Unataka kuisoma injili. Anasema mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya nani? Ya Kristo, sio vinginevyo. Zamani ulikuwa unaishi tu, unakwenda unavyotaka. Ukimkuta mrembo unachukua mara moja, maadamu pesa iko. Ukimkuta mwanaume ukimcheki ukamkuta huyu ana hela, unapita pita hapo, unapita pita ili akuone akutazame vizuri, alafu aseme maneno uondoke naye. Lakini wakati huu sasa umepokea Yesu, mambo yamebadilika, maisha yamekuwa mapya. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Mungu yuko pale kukuongoza utakapompa nafasi. Fikiri namna unavyoishi, namna unavyoongea, namna usivyojiweka katika hali ya watu wa kukupotosha. Angalia makundi ulionayo, angalia marafiki ulionao, angalia kutwa nzima unakaa wapi na unaongea nini. Maneno yako lazima yanahesabika, na jioni lazima utafakari. Tangu asubuhi umeamka umesema kitu gani? Tangu asubuhi umekwenda wapi? Tangu asubuhi umefanya nini? Kama kuna kitu mbaya, mwambie Yesu nisamehe, Mungu nitengeneze, kesho nitajirekebisha, kesho nitatembea vingine. Haleluya, haleluya. Anasema mwenende kama inavyoipasa injili ya Kristo. Endelea baba.
ili nikija na kuwaona ninyi
Ili Paulo akienda na kuona hawa Wafilipi au asipokuwapo, niasikie mambo yenu.
au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja,
Aha, katika roho moja, kwa moyo moja,
kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili.
full stop. Anza tena pale kuanza. Ili nikija kwenu,
Ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo,
aha, nisipokuwepo, full stop, full kwanza hapa kuna watu wengine wanakuwa Wakristo mbele ya Wakristo wengine, wanapokuwa peke yao. Pengine umesafiri umekwenda mahali hakuna mtu anakujua kama ni mkarismatic, hakuna mtu anakujua kama ni Mkristo. Unakuaje? Unasema hakuna mtu anajua, unataka kujitafutia dhambi za sirini ambazo ni mbaya kuliko zile dhambi ambazo ni public. Na sirini tabu hata kuziungama. Hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anakujua. Unapoteza mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu. Chunguza mambo gani unafanya kwa siri. Anasema Paulo, yani asipokuwepo au anapokuwepo wasimame vile vile. Manake kuna watu wengine anapokuwa Paulo wako mbele mbele, wataimba, wataruka, wanaonekana Wakristo wazuri. Paulo anapokuwa yupo tofauti. Kuna watu mbele za watu wanapenda kuonekana Wakristo wazuri. Tuko makanisani wazuri, rosari sita sita, hii kushoto, hii kulia, hii moja mbele, nyingine nyuma. Unatembea kuliko Yohana Paulo wa pili taratibu, au unatembea kuliko askofu. Unafahamu askofu anatembea jerefu na ile fimbo yake taratibu kwenye msafara, hana haraka, mtakatifu.
Mchawi mkubwa usiku na kula nyama za watu. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema hakuna uchawi katika Israeli. Huwezi kuwa mchawi alafu ukakaa na Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mshirikina alafu kuwa. Kuna wengine pale pale kwetu ni pale Msimbazi, tulikuwa na mtoto wa mwenyekiti alikuwa anaumwa, na huyu mwenyekiti alikuwa anachukia charismatic. Nimepata shida, nimetemewa mate na kutupwa nje kila wakati, lakini tunajua yule tunayemwamini, tunajua kile kitu tulichokuwa nacho hatukipotezi. Nimekaa pale sasa, mtoto wao ameumwa, wamekwenda kwa waganga, hakuna kupona. Sasa mtu mmoja si wapeleke pale kwa charismatic pale, nasikia watu wanapona kule. Ah, yule bwana akasema, we mama, wewe peleka, mimi siwezi kwenda huko. Ah, mama uchungu wa mtoto akabeba, akaja siku ya Jumamosi. Sisi ndio tunatoka tumechoka, fukuza mapepo hapa mpaka tumechoka kabisa. Kuja anasema ni hatujui kama huyu ni mke wa mwenyekiti. Kuweka mkono yeye, mama na mtoto wote chini. Sasa tukasema hii kazi tukianza saa hizi tutamaliza saa ngapi? Na njaa inauma. Tukaambia njoo kesho. Tukaweka hapa tukafunga yule pepo, naambia hakuna kufanya fujo na wewe mama, wewe pepo hakuna kufanya fujo, enda. Wakaenda zao. Asubuhi akaja. Wakafunguliwa baada ya misa, tunakutana pale Kusanda Miano, wakafunguliwa kwa maombi pale, wakawa safi, wakaenda. Kwisha. Mtoto amekwenda mzuri, anacheka kwa baba yake. Baba akasema, kaangalia mtoto, tumepoteza hela nyingi huku, kumbe mambo yako hapa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini ni siri. Namuuliza mama, mlienda wapi na wapi? Tena nilisikia huko ndani, nikamuuliza mara ya mwisho kwenda kwa mganga lini? Akafisha fisha, akasema kwa mganga. Akasema yeye kwa mganga, akasema ndio kwa mganga. Nikamwambia mama, sio kwamba unaungama dhambi, sisi tunataka kujua namna gani ya kuomba. Kama umekwenda kwa mganga, kama kuna vifungo ulipewa nini?